Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya nahwu, ambapo leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunaianza juzuu ya pili ya kitabu chetu hichi Al-Asasu fi Ta'limi Nahwi. Juzuu ya kwanza alhamdulillah tulishaimaliza, na leo tunaanza hii aljuzu athani, juzuu ya pili. Ad-darsu al-awwal, somo la kwanza, anwa'ul kalima, aina za neno. Anwa'ul kalimati thalathatun, aina za neno ni tatu. Ismun, jina, wa fi'lun, na kitendo, wa harfun, na herufi, au inaitwa ajzaul jumla, vifungu vya sentensi. Falismu, basi jina, huwa nalo kalimatun, ni neno ambalo tadullu ala insanin, linajulisha juu ya mtu, au hayawanin, au mnyama, au nabatin, au mmea, au jamadin, au kitu kikavu, au ay shay'in akhar, au kitu kingine. Falinsan, basi mtu, mithlu qawlihi ta'ala, mfano kauli Allah mtukufu, wa Zakaria na Zakaria, wa Yahya na Yahya, wa Isa na Isa, wa Ilyas, kullum min as-salihin. Huo ni mfano wa majina ya watu. Walhayawan, na wanyama, mithlu qawlihi ta'ala, mfano kauli yake Allah aliyetukuka, wal khayla, na farasi, wal bighal, na nyumbu, wal hamira, na punda, litarkabuha wa zina. Wa mahallu shahid wal khayla wal bighal wal hamir. Wal nabat, na mmea, mithlu qawlihi ta'ala, fa anbatna fiha habba, tumeotesha ndani yake nafaka, wa inaban wa qalba wa zaitunan wa nakhla, wa inaban, na mizabibu, wa qalba, na nyasi, wa zaitunan, na mzaituni, wa nakhla, na mtende. Waljamad, na jamad ambacho kitu kikavu kisicho na roho asili yake, mithlu qawlihi ta'ala, mfano kauli yake Allah mtukufu, watanhituna aljibala buyuta. Mahallu shahid aljibal, milima, na mnayachonga majabali buyutan. Kwa hiyo mahallu shahid aljibal, milima. Kadhalika washay'u al-akhar, na kitu kingine, mithlu qawlihi ta'ala, mfano kauli yake Allah mtukufu, wallahu yuqaddiru al-laila wan-nahar. Mahallu shahid al-laila, usiku, wan-nahar, na mchana. Min alamati al-ismi, miongoni mwa alama za jina, at-tanwinu, tanwini, kwamba miongoni mwa alama za kulifahamu jina ni jina kuingiliwa na tanwini. Wa yakunu fi akhiri al-ismi, na inakuwa mwishoni mwa jina tanwini hiyo, wa huwa nayo hiyo tanwini ibaratun an dhammatayn, ni ibara inayotokana na dhamma mbili, au fathatain, au fatha mbili, au kasratain, au kasra mbili. Mithlu qawlihi ta'ala, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fi as-samaa. Fakullu min, bas kila moja katika maneno haya, mathalan kalimatan tayyibatan, shajaratan tayyibatin, thabitun, asma, yani majina, liwujudi tanwini fi akhiriha, kwa kuwepo tanwini mwishoni yake, kwa kuwepo tanwini mwishoni mwake, mwishoni mwa hayo majina. Kadhalika miongoni mwa alamatul ismi ni al, miongoni mwa alama za jina ni al, maana jina kuingiliwa na al, kuanza na al. Watakunu fi awwali al-ismi, na inakuwa mwanzoni mwa jina hiyo al, mithlu qawlihi ta'ala, wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahar wash-shamsa wal-qamar kullun fi falakin yasbahun. Fakullu min, bas kila moja katika maneno haya al-layl wan-nahar wash-shams wal-qamar, asma ni majina, lidukhuli al alayha, wa kuingiliwa na al juu yake. Wa kanat qabla dukhuliha, na ilikuwa kabla dukhuliha, kabla kuingia kwake hiyo al, lailun, naharun, shamsun, qamarun. Alqaidatu, kanuni. Alkalimatu, neno, thalathatu anwa', ni aina tatu: ismun, jina, wa fi'lun, na kitendo, wa harfun, na herufi. Falismu, basi jina, kalimatun, ni neno, tadullu ala insani, linajulisha mtu, Au hayawanin, au mnyama, au nabatin, au mmea, au jamadin, au kitu kikavu kisicho na roho, au ay shay'in akhar, au kitu kingine. Wa min alamatihi, na miongoni mwa alama zake, qabulu tanwin, kukubali tanwini, wa al na al. Naam, na kama tulivyoeleza kwamba asila maswali na haya mazoezi yetu yasome, mtu anajisomea mwenyewe. Naam, inshallah taala tuishie hapo. Sallallahu alaihi wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.